Naitwa Fatma, mume wangu anaitwa Salim Mohamed. Nakaa Tuangoma. Tatizo mume wangu ana kansa ya ulimi na koo. Mwanza sasa hivi inaenda miaka 6. Mwanzo wake ilianza kama kipele tu mdomoni kidogo, lakini kila baada ya muda kinakuwa. Tukaenda Muhimbili, tukaonana na daktari, daktari akamwangalia, akampa vidonge, akasema vikimsaidia sio kansa, lakini visipomsaidia ni dalili za kansa. Vile vidonge havikumsaidia. Ikabidi twende Ocean Road. Ocean Road kipindi hicho tunavyoenda Ocean Road, ile donda lishaanza kuwa kubwa, linakuja mbele kwenye ulimi. Tukaonana na daktari, daktari akatushauri kuwa kama mna uwezo fanyeni msafara muende tu India ili mgonjwa akapate matibabu zaidi. Tukarudi nyumbani, tukashauriana na ndugu, jamaa na sisi wenyewe, kwa sababu tulikuwa ni watu tunajiweza, tulikuwa tuna uwezo, tuna pesa kidogo, tuna biashara zetu, na mume wangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Takwa, mabasi yanayosafiri. Basi kazini wakatoa pesa kidogo na ndugu tukachia wakachanga na sisi wenyewe, akaondoka akaenda India. Alipofika India akafanywa operation, akakatwa ulimi. Alipokatwa ulimi akachukuliwa nyama ya paja ndo akawekwa kama ulimi. Akakaa mwezi mmoja akarudi. Alivyorudi akatakiwa kurudi baada ya miezi 3 au mmoja. Tukajipanga tena, ndugu wakatuchangia tena na sisi wenyewe tena tukauza vitu tulivyokuwa navyo, akaenda tena mara ya pili. Na msaada ulitoka kwa ndugu zetu Omani. Alivyoenda mara ya pili tulienda wote. Kufika kule dokta akasema tukae miezi 5 kwa matibabu zaidi. Tukakaa, akafanyiwa tena operation. Akakwanguliwa shingo na matibabu mengine yakaendelea. Tukamaliza ile miezi 5 lakini kwa tabu sana, kwa sababu wote wawili tulikuwa kule, tulikuwa tunategemea pesa za kutumiwa tu na ndugu na jamaa. Tukarudi Tanzania tena. Tulivyorudi Tanzania dokta alisema tukae miezi 3 turudi tena India. Lakini uwezo hatukuwa nao tena. Tubidi tukakaa tu. Kukaa maisha akawa ndio hivyo, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtafutaji, akawa yuko nyumbani maumivu makali, ikabidi tuende Ocean Road. Ocean Road wakamwangalia, wakasoma faili lake, akaanzishiwa tena matibabu upya pale. Kapimwa tena, akaanzishiwa hizi dawa chemo ni drip kila baada ya wiki 3 akawa anawekewa. Kaekewa na kamaliza, lakini bado hali inazidi kuzofika na maumivu yanazidi kuwa makali, na ule ulimi wote ambao aliowekewa umekwisha kabisa, umebakia shimo tu mdomoni. Na baada ya hapo dokta akasitisha matibabu ya kemo kwa sababu alikuwa ashamaliza, anatakiwa aanze mionzi. Ndo akapimwa, kuna kipimo, ndo tunasubiri dokta atuite. Bado analifanyia kazi faili lake. Ombi langu, kwa sababu nimehangaika muda mrefu na nimeshauza vitu vyote na hatuna chochote tena zaidi ya hii nyumba tunayokaa tu. Ombi langu ni kuomba msaada wa Tanzania na nje ya Tanzania pamoja na serikali na wote wanaotutizama waweze kunisaidia kuhusu mume wangu, kwa sababu yeye ndo tegemezi na yeye ndo mtafutaji, yuko nyumbani, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kama ataweza kusaidiwa tena ili arudi India kwa matibabu, kwa sababu anateseka sana, usiku halali na ni maumivu anapata makali sana, na kula yake ni tabu kwa sababu mdomoni hana ulimi tena. Nimeuza nyumba, nilikuwa nakaa Mbezi kwa Msuguri, nimeuza nyumba, nilikuwa na kiwanja Mbezi nimeuza, nilikuwa na nyumba Kigamboni ambayo naanza kujenga pia nimeuza, nilikuwa na madisiemu nimeuza, nilikuwa na pikipiki nimeuza, nilikuwa na gari ndogo nimeuza, na hela benki zote tumemaliza. Nahitaji msaada kama nitasaidiwa msingi nifanye biashara ambayo itakayoniweza kuwasaidia watoto wangu na mume wangu kuweza kusaidiwa kurudi India, na yeyote atakayejaliwa chakula chochote kile mtu uwezo wake alojaliwa atakayeweza kutusaidia atusaidie, kwa sababu tuna wakati mgumu. Sisi tumehangaika vya kutosha na nimemuuguza mume wangu muda mrefu. Nachotaka kusema ni hicho ambacho nilitaka nimuuguze mume wangu, lakini uwezo sina. Mpaka naamua sasa hivi kuomba msaada kwa serikali na wote wanaonitizama, kwa sababu mume wangu anateseka sana. Upande wa ndugu hakuna Kwa sababu naona labda wamechoka, kwa sababu wanatusaidia ndio hivyo mpaka mtu umwambie. Sasa yani mpaka mtu umuombe au umwambie, tunashindwa kwa sababu hamna mtu ambaye hajui kama mimi nina matatizo au mume wangu ana matatizo. Kwa sababu kwanza tulivyoenda ulimi ulikuwa umeoza na ukaweza kukatwa na akaweza kutengenezwa akawekwa ulimi mwingine na akaendelea na maisha. Tunataka tukajaribu tena kama dokta ataweza tena kumweka tena ulimi mwingine. Ni kansa ya ulimi inaenda kwenye koo, lakini yeye bado haijashuka kwenye mapafu wala haijapanda kichwani, iko kwenye ulimi na kwenye koo, lakini ulimi wenyewe ndio haupo kabisa, imebaki kama shimo tu. Ulimi ule wa kwake umeisha na ule aliowekwa bandia pia umekwisha. Madaktari wanasema vinasababishwa na vilevi vikali nini na miru, labda yani vitu ambavyo vina vikali vikali, lakini yeye huyu amelisi kutoka kwa mama yake, kwa sababu mama yake pia amekufa na kansa ya ulimi. Mimi na watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili, na wote wananitegemea mimi mwenyewe. Na kwa sasa sina biashara, sina kazi, sina chochote zaidi ya kumwangalia mume wangu na watoto wangu. Nategemea kupewa na kusaidiwa misaada. Naomba atakayeguswa anisaidie watoto, anisaidie kuhusu mume wangu na mahitaji yote, kwa sababu huku tunapokaa kwanza ni shida sana ya maji. Yote ni mimi mwenyewe. Nitafute hela ya kula, nitafute hela ya kumwangalia mgonjwa, watoto, mahitaji yote ya nyumbani ni mimi mwenyewe, na sina kazi, sina biashara, ina maana nategemea kupewa na kuomba. Nilienda Boma pale kama mara mbili, lakini sikuweza kuonana na, nilikuwa nimemfuata mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, lakini sikufanikiwa kuonana naye. Yaani nikipata nafasi ya kuonana na mkuu wa mkoa au hapa ninavyoongea, naomba mkuu wa mkoa aweze kunisaidia swala hili, kwa sababu nina wakati mgumu sana, kwa sababu mgonjwa mwenyewe ana mahitaji mengi na mimi mwenyewe sina uwezo, watoto ni wadogo. Namuomba mkuu wa mkoa aweze kunisaidia. Kula nachompa nasaga kwenye blender chochote, kwa sababu sina uwezo wa kumpa chakula kizuri. Nikijaliwa huwa namtengenezea chakula kizuri, lakini chochote ninachopika huwa namsagia kwenye blender. Nikipika wali namsagia, nikipika chapati namsagia, mkate namsagia, chochote ninachojaliwa nasaga kwenye blender, natia kwenye chupa la uhai, inakuwa kama maji maji. Anaziba pua, ananyanyua shingo juu, ndo anamimina kama iende tu, kwa sababu akiachia pua vinatokea puani na masikioni. Kwa sababu hapa alipo kwanza anatoka usaha masikioni. Watu wakitaka kunifikia wanipigie namba ya simu ni 0679 93 49 62. 0679 93 49 62.
Sawa, wananchi wa Tanzania wote, naomba msaada wenu, mkuu wa mkoa na viongozi wote wa Tanzania, naombeni msaada, na watu wa nje ya Tanzania walioniona wakinisikia, naombeni sana msaada wenu ili nirudi kwenye matibabu.